Watu watatu akiwemo mwalimu wa shule ya sekondari Leisoto wilayani Kiteto wamefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Kiteto kwa tuhuma za kumuua Rajabu Bakari mwenye umri wa miaka 38 ambaye ni dereva bodaboda mjini Kibaya. Mohamed Chumvi anaripoti kamili.
Hapa ni katika mahakama ya wilaya ya Kiteto ambako watu watatu akiwemo mwalimu wa shule ya sekondari Lesotho wilayani hapa kwa pamoja wamefikishwa mahakamani kwa tuhuma za kumuua Rajab Bakari miaka 38. Huyu alikuwa ni dereva wa bodaboda mjini Kibaya. Tukio hili limetokea Oktoba 21 mwaka 2022 huko katika kijiji cha Kimana, kata ya Patimbo, wilayani Kiteto mkoani Manyara, baada ya watu hao watatu kumtaka awapeleke sehemu na baadaye walimteka kisha kumuua na kuchukua baadhi ya viungo vyake. Mbele ya mahakama ya wilaya ya Kiteto chini ya hakimu mkazi Aaron Erasto Losioki, mwendesha mashtaka wa serikali Wilfred Molel aliwataja watuhumiwa hao kuwa ni Dominic Samuel Mayega, mwalimu wa shule ya sekondari Laset, miaka 34, Majalio Mgaza maarufu Meja, huyu ana miaka 32, mkazi wa Loset, na William Pelson Mwigema, huyu ana miaka 21, mkazi wa Kaloleni Kiteto. Washtakiwa hao wote kwa pamoja wanashtakiwa kwa kutenda kosa kinyume cha kifungu cha 196 ya kanuni ya adhabu iliyofanyiwa mapitio mwaka 2022. Kwa upande wake, mwalimu Dominic Samuel Mayega wa shule ya sekondari Loset, katika harakati za kutafutwa alipatikana akiwa na nyara za serikali, yaani ngozi ya chui, chini ya kifungu cha 86 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili b ya sheria ya wanyamapori sura ya 5 ya mwaka 2009 ambayo inasomwa kwa pamoja na kifungu cha 60 kifungu kidogo cha pili ya sura ya uhujumu uchumi sura ya 200 iliyofanyiwa mapitio mwaka 2019. Washtakiwa kwa pamoja hawakutakiwa kujibu chochote hapa katika mahakama ya wilaya ya Kiteto, kwani mahakama hii haina uwezo wa kusikiliza kesi hii. Hivyo.